Yakhruju, itatoka mimbutuniha, katika matumbo yao hao nyuki, sharabun. Wakishafuata hizo taratibu walizopangiwa na Allah, kitatoka mimbutuniha, katika matumbo yao, sharabun, kinywaji, mukhtalifun alwanuhu, rangi zake tofauti tofauti. Yani wakishafanya ile kazi waliopangiwa kufanya ya kuchukua kutoka kwenye maua mbalimbali, miti mbalimbali, yakhruju, itatoka mimbutuniha, kutoka katika matumbo yao kitatoka sharabun, kinywaji, mukhtalifun alwanuhu, chenye rangi tofauti tofauti, fihi shifaa'un linnas, ndani ya kinywaji hicho mna tiba kwa watu. Kinywaji chenyewe ni asali. Allah anazungumza kitatoka cha rangi tofauti tofauti. Hii ni kulingana na nyuki amechukua vitu vyake kutoka kwenye miti gani. Utakuta asali nyingine ni nyeusi sana, nyingine kidogo, nyingine inakuja kwenye umanjano kidogo, nyingine nyeupe safi, nyingine kama rangi ya maji kabisa. Ni aina gani ya miti iliyowazunguka wanaochukua kutoka huko ndio wanaotengeneza asali. Kinatoka kinywaji cha rangi tofauti tofauti, hata harufu pia tofauti tofauti. Unaweza ukabahatika kula asali pengine hujaizoea hata siku moja, ukaigusa sikio ukasema, ah, asali gani? Miti ambayo hukuizoea harufu yake huipatani nayo ndio iliyowazunguka, iliyoko jirani na wao. Kwa hiyo wao wanatengeneza kutoka kwenye ile tiba imo mle mle kutokana na formula waliotengenezea wao, lakini rangi na harufu ziko tofauti. Fihi shifaa'un linnas, ndani ya kinywaji hicho mna tiba kwa watu. Ndugu zangu, asali mna tiba kwa watu. Mungu anatuambia hivi, na Mungu hakosei. Tiba za maradhi gani? Hiyo ni habari nyingine. Wale wataalamu ndio watakwambia asali hii inatibu hiki hiki hiki, lakini tiba imo ndani ya asali. Tena inatibu mambo mengi tu. Kuonyesha kuwa ni tiba, siku moja Mtume sallallahu alaihi wa sallam alionyesha msisitizo kwenye jambo fulani, kusisitiza kwamba ni tiba ya hilo jambo, mpaka mwenye kutibiwa aliogopa, lakini Mtume bado akamwambia endelea kula asali. Inasimuliwa kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri, ameipokea Imam Bukhari na Muslim hadithi hii, anna rajulan jaa ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba yuko mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqala, akasema kumwambia Mtume, inna akhi istatlaqa batnuhu, ndugu yangu tumbo lake limeachia sana. Kuachia kwa maana ya kuendesha, anaendesha sana, tumbo linaendesha sana, sinaeleweka kuendesha jamani. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamwambia, isqihi asalan, mnyweshe asali moja kwa moja tu, isqihi asalan, mnyweshe asali. Fasaqahu asalan, yule bwana akaondoka akaenda nyumbani akamnywesha ndugu yake asali kiasi fulani. Akamtazamia, mara akaona mambo hayajakaa sawa. Thumma jaa, kisha akaja kwa Mtume, faqala, akamwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, saqaituhu asalan, nimemnywesha asali, fama zadahu illa istitlaqan, hakuna kilichoongezeka ila kuongezeka kuendesha. Manake nimempa asali amezidi kuendesha. Imeeleweka? Amepewa asali jamaa, tumbo limefunguka zaidi, akaogopa huyu bwana. Qala sallallahu alayhi wa sallam, Mtume akamwambia, idhhab fasqihi asalan, nenda tena kamnyweshe asali. Kwa kuwa aliyesema ni Mtume, akaona hana maneno, lazima arudi tu. Akaenda, fadhahaba fasaqahu asalan, akaenda tena nyumbani akamnywesha tena asali. Akamtizamia, tizamia, tizamia, akaona da, vipi? Thumma jaa, kisha akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulallah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ma zadahu dhalika illa istitlaqan, hakuna kilichomuongezea ila kuongezeka kuendesha tu. Asali haijafanya kitu, kumeongezeka kuendesha ya Rasulallah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kwa hakika, yani sadaqa Allahu wa kadhaba batnu akhika, Allah amesema kweli na tumbo la ndugu yako ndio limesema uongo. Idhhab fasqihi asalan, nenda kamnyweshe tena asali. Yani Mtume anamwambia hilo tumbo la ndugu yako ndio linadanganya hilo, Haiwezekani Mungu aseme uongo, nenda kampe asali tena. Jamaa akaenda, fadhahaba fasaqahu asalan, akaenda akampa asali tena, akamtizamia, akaona kuendesha kunapungua, mara kumekata. Kwa hiyo Mtume alikuwa anamueleza kitu ana uhakika nacho, sio kwamba amezidi kuendesha akamwambia basi, akamwambia kampe tena, akampa tena, akampa tena, akampa tena, akamwambia ongeza bwana. Mungu asemi uongo, amesema kweli, tumbo la ndugu yako ndio linadanganya. Sasa wataalamu wa tiba wakasema kwa hadithi hii ya Mtume ilikuwa kuna kitu pale tunajifunza. Lile tumbo la huyu bwana lilikuwa limechafuka sana, mwanzo likaanza ile vurugu ya kuendesha. Alipopewa asali ikawa ndio linataka kutibu sasa ule uchafu uliokuwa upo, hautakiwi kuwepo, lazima utoke. Kwa hiyo likavurugika zaidi, akazidi kuendesha. Akaambiwa muongeze tena asali, ndio ikazidisha kuendesha sasa, manake mpaka kutoke kila kitu, mpaka marendarenda yanatoka. Basi alipoongezwa tena asali, asali ya mwisho ikatibu, ikakata, hakuna kuendesha tena. Basi amekwisha. Hiyo ya mwisho imekuwa tiba pale, kama hata kumefanya vidonda au nini, imepona, kesi imekwisha. Kwa hiyo nilitaka kuonyesha msisitizo huu tu kwamba tulipoambiwa kwamba fihi shifaa'un linnas, ndani yake kuna tiba kwa watu. Sasa mimi kwa kuwa si mtabibu, sitosema inatibu magonjwa haya na magonjwa haya. Mimi nimesema tu fihi shifaa'un linnas, ndani ya asali kuna tiba kwa watu. Na Mtume akaonyesha hiyo moja. Kwa hiyo tumbo likileta leta tabu, moja ya tiba ni asali. Tena tabu tabu nyingi tu za tumbo, kufunga funga na kuendesha, vyote viwili itasaidia. Sio kwamba nikiendesha tu, limeanza kuendesha kama ni uchafu, manake akinywa mtu mwisho itasafishika na litafunga. Limefunga, huyu mtu ana constipation ya hali ya juu, basi aikoroge asali tuna maji, apige juisi moja safi, itaondoka constipation yake kabisa, atapata choo vizuri kabisa. Na kama ilikuwa bado kuna ugumu ugumu, aongeze, atajikuta ameendesha na amekaa tumbo lake liko vizuri. Hali zote mbili za tumbo asali huwa inatibu uyabisi na kuendesha.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.